Leo tutaunganisha maudhui ya umbali ambao unafaa kuwa baina ya imamu na maamuma. Ni umbali gani ambao haudhuru katika jamaa na ni umbali gani ambao ukipatikaniwa huwa jamaa imekosekaniwa. Mwenye kitabu anatuambia wa ayyu mawdhi'in salla fil masjidi bi salati al-imami fihi wa huwa alimun bi salatihi ajza'ahu ma lam yataqaddam alayhi. Asema sehemu yoyote ambayo kwamba maamuma ataswali, aswali nyuma ya imamu, lakini sharti awe ndani ya msikiti. Sehemu yoyote ambayo kwamba ataswali maamuma nyuma ya imamu ikiwa ni ndani ya msikiti, basi qudwa yao na jamaa yao itasihi bisharti alla yataqaddama alayhi fil mawqif. Sharti kubwa ni maamuma asimtangulie imamu katika visimamo vyao, katika sehemu ya kusimama. Hii ni kutuonesha sharti moja miongoni mwa shurutul qudwa, kama alivyosema katika kitabu cha Safinatun Naja, min shurutil qudwati alla yataqaddama alayhi fil mawqif, yani maamuma asimtangulie imamu katika mawqif. Tulipoeleza juzi tukasema kwamba itakuwaje wewe ndio muongozwa, wewe ni mwenye kumfuata mtu, kisha wewe yule anayekuongoza uwe wewe uko mbele yake, yeye uko nyuma. Hadha fil qiyasi badi'u, hii ni katika maajabu, kwa sababu kawaida anayeongozwa huwa yuko nyuma na anayeongoza huwa yuko mbele. Ashahid, wakati inapokuwa umefungamanisha swala yako na mtu ambaye yuko mbele yako, yani imam, ni lazima itakavyokuwa wewe maadamu ni maamuma uwe nyuma. Haifai kuwa wewe uko mbele ya imamu anayekuswalisha, na ni makruh ikiwa mtakuwa sawa sawa katika sehemu ya kusimama. Lakini sunna na sharti ni kwamba wewe uwe nyuma katika ukamilifu wa kiungo chako ambacho kwamba kimesimamia katika sehemu ya kuswali, na kiungo unachosimamia ni miguu. Kwa hiyo vidole vyako vya gumba au kidole chako cha gumba kiwe nyuma ya kisigino cha imamu. Unapokwenda mpaka ukamsonga imamu, ikawa umemsogelea mpaka ikawa umekwenda kugusa au kulingana baadhi ya kiungo chako na viungo vyake, umeanza kuingia katika makruh. Lakini unapokwenda mpaka ukasawazisha viungo vyako na viungo vyake katika sehemu ya kusimama, inakuwa uko ndani ya makruhu kamili. Inapokuwa umekwenda mpaka ukasonga kidogo, sasa inakuwa hakuna jamaa, ambapo itapelekea kukosekaniwa jamaa, na huenda baadhi ya masaili yakipatikaniwa iwe swala yako yenyewe itaharibika. Lakini tukome katika kukosa fadhila za jamaa. Shurutul qudwa, kuna zile ambazo kwamba zikipatikaniwa utapata jamaa na utapata thawabu ya salatul jamaa, na kuna zile shuruti ambazo kwamba lau zitakosekaniwa basi utapata jamaa lakini upati thawabu ya jamaa, maanake ni kama kwamba umeswali peke yako. Na kuna shuruti ambazo kwamba lau zitapotea zikosekane, swala yenyewe aslan itafanya nini? Itakuwa ni yenye kuharibika. Ashahid anasema wa ayu mawdhi'in salla fil masjidi bi salati al-imami fihi wa huwa alimun bi salatihi ajza'ahu ma lam yataqaddam alayhi fil mawqif. Sehemu yoyote katika msikiti, maadamu imamu yuko ndani ya msikiti na wewe uswali sehemu yoyote katika msikiti, basi swala yako itakuwa ni yenye kusihi, iko sawa, kwa sharti iwe hukumtangulia imamu katika sehemu ya kusimama. Tukizungumzia kipande cha kwanza, sehemu yoyote katika msikiti, tulisema juzi, msikiti hata ukawa mkubwa kiasi gani, maadamu mko ndani ya msikiti, imamu yuko ndani ya msikiti na wewe maamuma mko ndani ya msikiti, hata kama msikiti utakuwa ni kijiji kizima, imamu yuko kiblani na wewe uko katika ukuta wa nyuma, swala yako itaswihi na utapata jamaa. Mbali na kwamba fadhila za jamaa pengine utakosa kwa sababu umbali ambao kwamba umekufanya wewe nyuma yako au nyuma ya imamu hakuna mtu, alafu wewe umekwenda kusimama mbali. Naam, utapata fadhila za jamaa ikiwa safu zimeungana, imamu yuko kiblani, halafu safu ya kwanza, safu ya pili, safu ya 100, safu ya 1000, halafu wewe uko safu ya 1001. Maadamu wasikia sauti ya imamu upate kujua kwamba sasa amekwenda katika nguzo nyingine.
Au maadamu waona harakati za imamu kwamba sasa amekwenda katika haraka nyingine, basi swala yako itaswihi, na maadamu safu zimeungana na hakuna nafasi baina yako wewe na imamu ambayo hakuna mtu, utapata swala na utapata jamaa na utapata fadhila au thawabu za jamaa. Lakini itakapokuwa imamu yuko kiblani na msikiti ni mkubwa na wewe umekwenda kuswali nyuma kabisa, swala yako itakuwa ni sahiha, hakuna shida. Lakini fadhila za jamaa hutopata kwa sababu ilikuwa ni as-safu al-awwal fal-awwal. Inapokuwa umekuja msikitini ukakuta imamu anaswalisha na wewe unataka kumfuata, usiende ukaunga safu nyuma kule ambapo kuna safu kama mbili tatu katikati ziko empty, hazina mtu. Wewe ukasema maadamu ni msikitini basi swala itaswihi. Naam, swala itaswihi, lakini jamaa ina masharti yake ambayo lau utayafuata ndio utapata zile thawabu za jamaa. Ashahidi anazungumzia hapa ni kwamba maadamu uko ndani ya msikiti utafaa kumfuata imamu kwa sampuli yoyote, hata kama msikiti una uwezo wa kuchukua safu 1000 na wewe ukaenda ukasimama katika safu ya mwisho kabisa, swala yako kufungamana na imamu itaswihi ikiwa utasikiliza zile taharukati na action za imamu, zile movement za imamu utakuwa wazisikia na wazijua na wazipata namna anapokwenda imamu na wewe wazifuata, itakuwa swala yako itaswihi. Hii imetolewa kama itakuwa mmoja yuko nje ya msikiti, mathalan imamu yuko ndani ya msikiti na maamuma yuko nje ya msikiti. Hii itakuwa ni tofauti kuliko mnapokuwa nyote wawili mko msikitini. Inapokuwa imamu yuko msikitini na wewe uko nje ya msikiti, swala yako itaswihi vile vile kwa masharti. Sharti kubwa ni kwamba umbali wako na imamu usiwe zaidi ya dhiraa 300. Umbali wako na imamu usiwe zaidi ya dhiraa 300, takriban kama futi 300 hivyo. Lahidh, ikiwa ni msikitini hakuna sharti ya futi yoyote wala dhiraa yoyote, lakini nje ndio umewekewa masafa kwa sababu mko nje ya msikiti. Nje ya msikiti si mahali ya kwamba hapa ni mahali pa mkusanyiko haswa wa kuswali, lakini msikiti ni mahali haswa ya kuswali. Kwa hiyo popote utakaposwali wewe uko ndani ya mahali ya kuswali, lakini unapokuwa nje hukumu inakuwa ni tofauti. Ni lazima usiwe mbali na imamu kwa zaidi ya dhiraa 300. Unapokuwa mbali na imamu kwa zaidi ya dhiraa 300, hapa hauhesabiwi kwamba wewe uko katika jamaa ya imamu, na itapelekea baadhi ya masai swala yako iende kuharibika kama utamfuata imamu hali ya kuwa wewe huhesabiwi kuwa ni katika watu wanaofaa kumfuata imamu wa hakadha. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya msikiti masafa hayadhuru. Sharti kubwa unapokuwa ndani ya msikiti ni uwe utafahamu imamu ameenda wapi, imamu amerudi wapi, imamu amefanya nini, imamu ameacha nini, ili na wewe uweze kumfuata, ima kwa kusikiliza sauti ya imamu, ima kwa kumuona imamu, ima kwa muballigh kama tulivyotaja katika halaka ya juzi, yule ambaye anafikisha. Baadhi ya sehemu utakuta sauti ya imamu haiwafikii watu waliokuwa nyuma. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaitwa muballigh. Muballigh ni mtu wa kufikisha habari ya wale walioko nyuma kwamba imamu sasa amesimama, kwamba imamu sasa ameinama, imamu ameenda sijda, imamu ameinuka. Kwa hiyo mambo matatu hayo ndiyo mambo ambayo yatakuwezesha wewe kumfuata imamu mkiwa ndani ya msikiti ama nje ya msikiti: kusikia sauti ya imamu, kumuona imamu na kupata kujua harakati za imamu kupitia kwa muballigh. Umbali wowote katika msikiti haudhuru, lakini mkiwa nje kwa masala ya umbali kuna tofauti. Kwa hiyo ukiwa nje masala ya umbali ni isipite dhiraa 300. Ikipita dhiraa 300 wewe huna jamaa, na iwapo utamfuata imamu na uende mpaka utafautiane na imamu, ama imamu arefushe na wewe urefushe, wa hakadha. Hayo ni masala ambayo tutayaingilia kwa leo inshallah, pengine katika darasa zingine tunaweza kuyataja, lakini kiufupi wa matni leo ni kwamba unapokuwa waswali ndani ya msikiti na imamu yuko ndani ya msikiti, wafaa kumfuata imamu popote utakaposwali, sawa ni karibu na imamu, sawa ni mbali na imamu, maadamu wajua imamu amefanya nini na sasa ameenda wapi, na wewe uweze kumfuata. Anasema wa in salla fi almasjidi wal ma'mum kharij almasjidi qariban minhu wa huwa alimun bi salatihi wa la haila bainahuma jaza. Anasema na lau utaswali nje ya msikiti au imamu awe ndani na wewe uko nje ya msikiti, Na kusiwe na masafa marefu na wala kusiwe na kiziwizi katikati ambacho kwamba cha kuzuia wewe leo utataka kumwendea imamu uwe huwezi kumfikia, maanake kuna kizuizi. Basi maadamu hakuna kizuizi, maadamu hakuna umbali wa ziada, basi vile vile swala yako itaswihi hata kama ni nje ya msikiti. Nataraji haya ambayo tumezungumzia kwa leo yatakuwa yanatosha na inshallah yatakuwa yameeleweka kwa namna ambayo ndiyo iliyokusudiwa, na kama kuna swala lolote inshallah tutapokea ili tuweze kufahamishana kwa ziada. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Na kuna sehemu zingine zinaitwa musalla, na utakuta baadhi ya watu wanaswali ndani ya jengo na jengo limejaa, watu wengine wametandika nje wanaswali. Naam. Kwanza tupenda kueleza kwamba kuna tofauti baina ya masjid na musalla. Tofauti baina ya masjid na musalla. Musalla ni mahali ambao imewekwa tu watu waweze kuswali. Masjid ni ardhia na jengo ambalo kwamba ni maukufu kwa ajili ya msikiti, yani al-ardu mawquf li as-salah. Tofauti baina ya kwamba ardhi imetolewa wakfu kwa ajili ya kujengwa msikiti ama imetolewa wakfu kwa ajili ya watu waswali, hiyo ndio nini? Masjid. Na musalla ni sehemu ambayo kwamba imewekwa tu watu wanaweza kuswali, kama mfano katika ofisi yako, katika kampuni yako umejenga tu katika jengo moja, umechukua rumu moja, hii ni musalla, ni mahali ya watu kuswali, lakini hukuifanya wakfu kwamba ni nini? Ni mahali ya kuswali. Na zote zina ahkamu zake tofauti. Hukumu ya msikiti ni tofauti na hukumu ya musalla ni tofauti. Lakini kwanza tuzungumzie ikiwa baadhi ya watu wako ndani ya sehemu ya kuswali, lakini mahali imejaa, alafu baadhi ya watu wametandika nje, wanaweza kuswali. Tunasema kwamba wale walioko ndani ya msikiti hukumu zao zitakuwa ni hizi tulizozungumzia, na wale ambao kwamba watakuwa nje ya msikiti hukumu zao ni ile hukumu ya pili. Wale ambao wako ndani ya msikiti kwa namna yoyote, hata msikiti ukawa mbali, manake umrefu wao mkubwa kiasi gani, wao wako ndani ya jamaa na hakuna kitu ambacho kwamba kitahesabiwa masafa baina yao maadamu wako ndani nini ya msikiti. Wale ambao kwamba wako nje ndio tutawahesabia masafa. Masafa yao yasizidi umbali wa dhiraa 300 baina yao na imamu, ikiwa katikati hakuna watu. Lazima tufahamu vizuri umbali ambao tutahesabu baina ya imamu aliyoko ndani ya msikiti na maamuma aliyoko nje ni kuanzia safu ya mwisho. Kwa hiyo ikiwa safu ya mwisho yake ni imamu, tutaanza kuhesabu kutoka kwa imamu dhiraa 300, manake mwisho wa msikiti. Na ikiwa masafa yake nafasi yake ni kuanzia, kuna watu, kuna safu ya kwanza msikiti umejaa, alafu kuna safu nyingine msikitini nyuma nje, alafu kuna safu nyingine, yeye aende akaongea safu yake nyuma, katikati kuna nini? Hakuna kitu. So masafa itakuwa namna hiyo. Lakini kuhusu kuswihi na kuwezekana na kwamba inafaa kuswali, hakuna tatizo, inafaa. Naam, wallahu a'lam. Naam Sheikh. Salam.
Nilikuwa nataka kuuliza kuna nini wakati wa Eid labda nataka kuswali nje kama saa watu ni wengi, sasa dhiraa hiyo 40 itakuwa imepita vipi?
Naam. Naam. Swala ni
Watu wanaswali nje ya msikiti, for example kwa uwanja mkubwa, kwa sababu wa Eid na watu ni wengi, hapo itakuwa nje ya msikiti, sio?
naam. Naam. Ni nje.
Sasa ulisema nje ya msikiti, sijui nje masafa.
Masafa. Manake kuwe na nafasi bila ya kwamba kuna watu. Ikiwa kuna watu huwa haidhuru. Si imamu huwa yuko mbele. Kuna nasafu na safu na safu na safu na safu, safu kama 10 100 hivi. Alafu wewe uko nyuma, bado hakuna masafa. Masafa tunahesabu kuanzia nafasi. Kuna space ambayo hakuna watu. Naam.
Je, inasihi kusali salatu Juma katika msala?
Salatu Jumaa katika msalla? La, katika shurutu Jumaa wa an tuqama fi masjid. Salatu Jumaa ni kuswaliwa ndani ya msikiti. Hakuna salatu Jumaa katika makawanja wala katika msalla. Naam, kwa madhhabi yetu ya Imam Shafi'i. Madhhabi nyingine Allahu a'lam. Naam. Naam.
Sababu kama jamaa imesimama, alafu laini ya kwanza kuna nafasi, mtu anakuja swali kwingine na asijoin hiyo line.
Naam. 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 Hiyo ni masala muhimu. Nimesema kwamba katika masala ya jamaa kuna masala aina tatu. Kuna masala ya kupata swala, kuna masala ya kupata jamaa na kuna masala ya kupata thawabu ya jamaa. Unaweza ukapata jamaa lakini bila ya thawabu, na unaweza ukakosa jamaa na ukosa jamaa huwezi kupata thawabu. Hakuna opposite kwamba unaweza kupata thawabu lakini hukupata jamaa, no. Kwa hiyo kuna masala ambayo shurut ambazo kwamba ni shurutul qudwa, sharti za jamaa, zikipotea swala inaharibika.
Na kuna zingine zikipotea swala inaswihi, lakini unapata jamaa unakosa thawabu. Na kuna zingine zikipotea unakosa swala, unakosa jamaa na unakosa thawabu. Maanake ukikosa swala, swala ikiharibika ndio zote zimeenda. Kwa hiyo unaweza ukapata swala peke yake bila jamaa, bila thawabu. Na unaweza ukapata swala ukapata na jamaa lakini bila thawabu. Na unaweza ukapata swala ukapata na jamaa ukapata na thawabu. Swala ambalo ndugu yetu ameuliza ndio limetukumbusha masala haya. Wakati imamu anapokuwa yuko katika swala, ni wajibu wa maamuma wakamilishe safu ya kwanza ili wapate nini? Wapate jamaa, wapate na thawabu ya jamaa. Na haya anazungumziwa yule mtu ambaye kwamba anakuja atali fatali, kila anayekuja ndiye anayezungumziwa. Mathalan imamu ameanza swala, kuna na mmoja nyuma yake, huyu tayari ashapata jamaa yake na anapata thawabu kwa sababu hakuna mtu mwingine. Ambapo vile vile katika sunna ni kwamba ikiwa ni wewe peke yako, imamu ameanza swala, wewe njoo usimame nyuma yake, baada ya miguu yake kisigino chake tu, wewe usiwe mbali ya zaidi ya dhiraa moja. Imamu anapokuwa ni yeye peke yake na wewe umekuja ndio wa kwanza peke yako, wewe simama nyuma ya imamu, umbali wako na imamu usizidi dhiraa moja. Unapokwenda zaidi ya dhiraa moja mpaka ukafika dhiraa tatu, ukienda nyuma zaidi thawabu yako imepotea, kwa sababu hakuna dharura iliyokufanya wewe uende nyuma. Inapokuwa wamekuja wawili, yule mmoja anarudi nyuma, wanaungana safu nyuma ya imamu wakiwa wawili na kwenda mbele, isizidi nyuma yao dhiraa tatu, ili wapate fadhila ya jamaa. Wamepata swala, wamepata na jamaa, wamepata na fadhila, thawabu ya jamaa. Wakiwa nyuma zaidi ya dhiraa tatu, swala yao itaswihi na jamaa yao itaswihi, lakini thawabu hakuna. Kwa sababu gani umekosa thawabu? Kwa sababu thawabu ya imamu na maamuma ni wasiwe umbali wa dhiraa tatu. Tamam. Sasa inapokuwa imamu ashaanza swala, maamuma wamekuja, mfano ule wa kwanza alikuwa amesimama karibu na imamu, huyu ni afunge swala nyuma, ama akitaka afunge upande wa kulia wa huyu maamuma ambaye yuko nyuma. Akija mtu wa tatu asimame nyuma ya imamu, wale wawili warudi nyuma, wa hakadha. Ni masala marefu kidogo na yanatatiza, lakini tupate kujibu swala la ndugu yetu ambalo limeulizwa. Kwa hiyo anapokuja mmoja anasimama huku, mwingine anasimama huku mpaka safu ijae. Mwingine akija anasimama nyuma ya imamu, laini ya imamu sawa sawa kidogo upande wa kulia. Anayekuja anaunga kulia, mwingine akija kushoto, mwingine kulia, mpaka safu ikamilike. Sasa wewe umekuja safu ya kwanza haijakamilika, watu wako katikati, wewe umekwenda kuunga safu yako katikati pale nyuma. Tunasema la, swala utapata na jamaa utapata, lakini fadhila ya jamaa hakuna. Limadha? Kwa sababu wewe hujaungana na watu ambao kwamba wako katika jamaa. Sijaungana nao namna gani? Kuungana nao ni uungane nao katika ile safu ambayo kwamba haijakamilika. Lakini ukienda ukiunga safu yako nyuma, ama ukiunga safu ya tano, ukiunga safu ya kule, swala yako itaswihi na jamaa vile vile utapata, lakini fadhila za jamaa upati, swala yako haiwezi kuharibika. Kwa hiyo ni sunna anayekuja nyuma aunge safu ambayo kwamba haijakamilika. Hata ukaona kuna watu wameunga safu nyingine na huku ya mbele haijakamilika, wewe ni sunna kuwakata wao, waweza kupasua katikati yao uunge safu ya mbele, kwa sababu katika sunna za swala ni usipite mbele za watu, si ndio? Hufai kupita mbele za watu. Lakini inapokuwa wale ambao wamefunga safu yao nyuma wameacha nafasi mbele, hawa wao si sunna kutokuwakata, bali ni sunna kuwakata, uwafungue wewe uingie safu ya mbele, na wao hawana jamaa. Naam. Allahu musta'an, ni hivyo. Naam. Na kitu kingine, baadhi ya watu wanaona sunna ni safu ya kulia tu. Sunna ni upande wa kulia, kila anayekuja anakwenda kulia. Saa nyingine utakuta imamu amesimama hapa, watu wako pale, safu hiyo upande huu ishakamilika mpaka ishagonga kule, upande huu hakuna watu. Kwa nini? Kwa sababu kila anayekuja kupigania upande wa kulia. Masala haya yako namna hii, ni muhimu na ni sunna na ni afadhali safu ya upande wa kulia inapokuwa safu zimefanya nini? Zimelingana, zimekuwa sawa sawa. Wakati unapokuja msikitini, watu waliokuwa nyuma ya maamuma ya imamu wako sawa sawa, manake iko balance. Manake mathalan kuna watu tisa, mmoja yuko katikati ya imamu, wanne wako kulia na wanne wako kushoto. Sasa safu imelingana. Sunna yako ni kufanya nini? Uende wapi? Kusema sunna ni aliyamini, uende upande wa kulia. Taib, lakini unapokuja ukaona kwamba safu ya kulia imezidi balance mpaka imeanguka, we bado umekazana kulia. La, kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahya maisarata al-imam ahya Allahu qalbahu yawma tamutu al-qulub, mwenye kuhuisha upande wa kushoto, sio upande wa kulia, Mtume alayhi salatu wasallam anasema mwenye kuhuisha upande wa kushoto wa imamu, Mwenyezi Mungu atahuisha moyo wake siku ambayo nyoyo zitakufa, siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu ahuishe nyoyo zetu sote insha Allah. Kwa hiyo usishike tu wewe kulia kulia kulia, la, kuna upande wa kushoto. Kulia ni inapokuwa safu imebalance au inapokuwa safu ya kushoto imezidi, wewe ndio imekuwa muakad uende kulia. Lakini unapokuja ukakuta kulia imezidi, kushoto hakuna kitu, wewe ni sunna uende wapi? Kushoto hapa. Idhan swala la ndugu yetu ni kwamba unapokuja ukaunga safu nyuma na safu ya mbele haijakamilika, wewe utapata swala na utapata jamaa, lakini fadhila ya jamaa hakuna. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Naam.
Asalamu alaykum.
Salamu.
Hii nyumba haizidi dira 300.
Naam. Naam.
Je, ikiwa we imamu unaswalisha niwe ndani ya hiyo nyumba ni kufuata jamaa na swali?
Naam. Ndani ya nyumba, ndani ya hiyo building mpya. Unaposema ndani ya ile nyumba, hiyo ni masala nyingine, pamoja na kwamba wewe umekusudia masala kando, lakini hapo inatufahamisha masala nyingine. Tuzungumze yako kwanza. Unapokuwa imamu anaswali ndani ya msikiti, kisha wewe ndio ukaswali nje ya msikiti, wewe masafa yako ambayo tunahitajia ili tupate dhiraa 300, tutaanza nje ya msikiti. Tutaanza nje ya msikiti kwa sababu imamu ni kama kwamba ameenea msikiti mzima. Kwa hiyo tutaanza kuhesabu nje ya msikiti mpaka dhiraa 300, na ile nyumba haifiki dhiraa 300. Kama utaswali masafa ambayo yako karibu na ile nyumba, swala yako itakuwa iko sawa, haina shida, kwa sababu hujapitisha dhiraa ngapi? 300. Sasa turudi katika masala ambayo nimekwambia umetukumbusha, ni uswali ndani ya ile nyumba. Je, wafaa imamu aswali ndani ya msikiti na wewe uswali ndani ya nyumba yako? Hakuna, kwa sababu kuna kizuizi. Kwanza kuna ukuta wa msikiti, wewe huwezi kumfikia imamu, kisha kuna na ukuta wa nyumba yako huwezi kumfikia, na pengine uko ndani ya chumba, uko ndani ya rumu, mpaka utoke uende huko uzunguke, utoe makufuli, ufungue nini, uende umfikie imamu. Hizo zote zimeharibu kuweza kuswali pamoja na imamu. Kwa hiyo haifai mtu kuswali ndani ya nyumba na imamu yuko wapi? Yuko msikitini, kwa madhhabi yetu ya Imam Shafi'i, wallahu a'lam. Naam.
Ustadh,
Naam.
Haram Maka, imamu anaswalisha haram, alafu kuna mahoteli inakuwa na room ya kuswali, lakini kuna speakers ambayo ina connect, unaweza swali pale na unapata hiyo fadhila hiyo.
Jamaa, naam, hakuna. Kwa madhhabi ya Imam Shafi'i haiswihi ikiwa imamu yuko msikitini na wewe uko nje, tena uko ndani ya nyumba nyingine, haiswihi, kwa sababu tukisema kuna spika kule zitawasaidia waweze kujua, itabidi na sisi huku pia tusije msikitini, kule kule majumbani. Kuna TV tena tunawaona swa, tutafungua redio pia tutasikiliza. Kwa hiyo itakuwa dunia nzima inafuata wapi? Inafuata haram Maka. Hiyo haisihi kwa sababu sharuti za nini za qudwa zimepotea, hiyo haikubaliki. Naam, Sheikh.
Assalamu alaikum.
Salam.
Naomba kuuliza jamaa after wewe umemaliza jamaa yako, alafu kuna mwingine anakuja kuswali jamaa nyingine hapo, fadhila yake ni sawa na ile jamaa mzima pamoja na jamaa after jamaa yake?
Naam. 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 Kuna masala ya jamaa na kuna masala ya wakati. Kuhusu jamaa ile ambayo utaiswali pamoja na imamu, kama fadla 27, Mtume alayhi salatu wasallam anasema salatu jamaati afdalu min salati al-fardhi bi 27 daraja. Swala ya jamaa ni bora kuliko swala ya mtu mmoja kwa daraja 27. Kwa hiyo kama jamaa ambayo kwamba mimi nimeswali na imamu na wewe umekuja baada ya jamaa ile ishamalizika ukaswali na imamu mwingine kule, kama daraja ya jamaa ni sawa sawa, ni hiyo hiyo 27. Lakini sasa huyu ambaye ameswali katika jamaa ya kwanza ya imamu ambaye ni imamu wa msikiti, huyu daraja yake ni tofauti kuliko daraja ya swala yako. Limadha? Kwa sababu huyu ameswali swala katika wakati wake wa kwanza. Nyakati za swala tulitaja, nafikiri hatukuzifafanua, tulisahau, tuliruka. Kila swala haswa katika swala ya wakati wa dhuhuri imefafanuliwa, nyakati zimegawanywa mara saba. Kuna wakati fadhila, kuna wakati ikhtiyar, kuna wakati jawaz, kuna wakati karaha, kuna wakati hurma wa hakadha. Hizi ni nyakati ambazo kwamba zimefafanuliwa. Kila wakati wa mbele ni afadhali zaidi kuliko wakati wa nyuma yake. Huu wakati wa nyuma ni afadhali kuliko ule wa nyuma yake. Kwa hiyo Mtume sallam aliulizwa ayu al-a'mali afdal, ni amali gani bora? Mtume alayhi salatu wasallam akasema as-salatu li awwali waqti.